Kwa majina naitwa Musalama Misana, ni mtaalamu wa viungo na vifaa tiba saidizi katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, na pia ndo mkuu wa kitengo cha huduma hizi za viungo na vifaa tiba saidizi katika hospitali hii. Ningependa watu watambue nini maana ya viungo saidizi au viungo bandia na vifaa tiba saidizi. Hivi viungo saidizi almaarufu kama viungo bandia, wengi ndio wanavyovitambua kama viungo bandia. Viungo saidizi au viungo bandia ni vifaa vinavyotengenezwa kuchukua nafasi mbadala wa kiungo ambacho kilichopo katika mwili wa binadamu ambacho hakipo kwa shida mbalimbali, aidha kwa ajali na magonjwa pia yanaweza kusababisha mtu kupoteza kiungo chake. Viungo saidizi hivi ni vifaa tiba ambavyo vinatumika kumsaidia mgonjwa ambapo amepata shida, kiungo chake kiko dhaifu au akiwezi kufanya kazi kwa namna moja au nyingine, kimepinda, labda kiungo chake kinahitaji kunyooshwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni vifaa tiba saidizi ambavyo vinatumika kumnyosha mgonjwa mguu wake. Tunapozungumzia viungo bandia ambapo watu wengi wanafahamu kwa namna hiyo kwamba viungo bandia ni viko vimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti, na inaweza ikawa ni mkono au mguu au sehemu yoyote ya mwili wa binadamu. Ni kwa sababu viungo bandia vipo kama mbadala tu wa kiungo ambacho kilikuwepo kikapotea kwa sababu mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali, inaweza ikawa ni ajali au magonjwa. Kwa hiyo vinamwezesha mgonjwa huyu kurudi au kurejesha afya yake na tabasamu katika maisha yake ya kawaida na kupunguza hali ya utegemezi. Anaweza akawa anahisi kwamba hawezi kurejea katika hali yake ya kawaida, amepoteza aidha mguu. Kwa hiyo kuna viungo saidizi ambavyo vinaweza vikamsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kuendelea na maisha yake na asiwe tegemezi. Na pia tunapozungumzia vifaa tiba saidizi, ni vifaa viko tofauti tofauti kulingana na shida ya mgonjwa. Mgonjwa anaweza akawa na changamoto ya misuli au mishipa ya fahamu. Viungo vyake vipo kama kawaida, ila vipo dhaifu. Kwa hiyo atahitaji vifaa tiba saidizi kwa ajili ya kumsaidia haweze kukaa vizuri. Kuna watoto pia ambao wanazaliwa na shida mbalimbali na wengine wanazipata katika hali ya ukuaji, na changamoto hizo inaweza ikawa ni amezaliwa na mguu kifundo, kwa hiyo atahitaji matibabu ya namna hii ya vifaa tiba saidizi. Na pia kuna watoto ambao wanazaliwa au kadri wanavyozidi kukua kulingana na sababu mbalimbali wanakuwa na matege na wanaweza kupatiwa hivi vifaa tiba saidizi. Ni mtiririko na mtindo wa matibabu. Baada ya kumfanyia tu uchunguzi mtoto huyo, atapata hivi vifaa tiba saidizi na kuweza kumwezesha aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na miguu itanyoka na kuweza ni badala tu ya kuweza kumfanyia uchunguzi na kuweza kumfanyia follow up kwa ukaribu zaidi. Na pia kuna vifaa tiba saidizi ambavyo vinaweza kumsaidia mtu aidha amepata ajali pia mguu wake anatembea hauna nguvu. Kwa hiyo vipo vifaa tiba saidizi ambavyo vinamsaidia mgonjwa huyo kuupa mwili au misuli nguvu, au anaweza akawa amezaliwa au pia amekuwa na mgongo umepinda. Kwa hiyo vipo vifaa tiba saidizi ambavyo vinamsaidia mgonjwa huyu kukaa vizuri pasipo operation, ila tu baada ya kumfanyia uchunguzi. Na pia kuna mikono ambayo unakuta mikono haina nguvu. Kwa hiyo vipo vifaa tiba saidizi vya kuweza kumwezesha mgonjwa huyu kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Ni baada pia kama nilivyosema ya uchunguzi. Ni vipo mbalimbali kulingana na shida tofauti. Huduma hizi zinapatikana. Zinapatikana wapi? Zinapatikana katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, kwa sababu ni watu walikuwa hawafahamu labda kwamba huduma hizi pia zinapatikana katika hospitali yetu Tanzania kwa ujumla. Maana awali watu walikuwa wanapenda kwenda Kupata matibabu nje ya nchi. Kwa hiyo waamini kwamba huduma hizi zinapatikana Tanzania na pia katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando. Huduma bora utapata na huduma za kibingwa bobezi za namna hiyo, na mgonjwa wako au kama ni wewe mwenyewe utarudi katika hali yako ya kawaida, ili kupunguza tu utegemezi pamoja na kurejesha hali yako ya utengamao vizuri. Na kwa namna hiyo pia ningependa kuambia kliniki zetu zinapatikana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando. Muda ni kuanzia saa 1:30. Kwa hiyo unafika katika hospitali yetu ya rufaa Bugando, utaonwa na madaktari na pia utaweza kutibiwa vizuri na kupewa maelekezo ya kinifu.